Kuu halisi na sahihi.
Ni Jumamosi tarehe 29 mwezi Julai. Natumai ubuheri wa afya na wikendi yako inakuendea salama. Karibu ndani ya taarifa kuu, tuangazie matukio yanayojiri mashinani, lakini kwanza tupate vidokezo.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Kwenye taarifa kuu,
Mwanaume ambaye anapatikana amepatia msichana ya shule mimba, hiyo kitu yake ikatwe, abaki tu na kashimo kadogo ya kukojoa peke yake.
baadhi ya wabunge kaunti ya Bungoma wanapania kupendekeza mswada bungeni wa kuangazia nidhamu ambayo itatolewa kwa wanaume wanaopachika mimba wanafunzi.
Bibi yangu alikuwa mjamzito. Sasa asubuhi kuamka kwenda kuchukua pikipiki kuja kuona shida ni nini, kuja kufika yeye akaniambia ako sawa. So kutoka kwa nyumba kwenda kwa choo, kufika kwa choo, kuangalia kwa choo naona damu.
Kwa naenda kujisaidia, alafu bahati mbaya mtoto akaanguka kwa toilet.
Mwanamke amwangusha mtoto chooni akijisaidia msalani kaunti ya Kakamega.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Viongozi wa kidini kaunti ya Garissa wamehimiza serikali kudhibiti dini kwa kuweka mikakati ifayo. Viongozi hao kutoka jumuiya ya Kiislamu na Kikristo wamesisitiza umuhimu wa serikali kuwalenga viongozi wa kidini wanaokwenda kinyume na sheria zilizowekwa badala ya jamii nzima. Hata hivyo, wamepinga vikali wazo la serikali la kuwataka wapate kiwango fulani cha elimu ili waruhusiwe kuongoza dini, wakihoji uongozi wa dini ni ushawishi wa mtu binafsi usiohitaji cheti cha masomo. Bila shaka ni habari ambayo tunazidi kuipika na itakujia katika habari zetu za saa 1 na saa 3 mwendo wa usiku. Tukisonga mbele ni kwamba mkuu wa baraza la mawaziri Musalia Mudavadi amesema kuwa kuna haja ya viongozi kupata suluhu ya kudumu kwa changamoto zinazokumba sekta ya sukari baada ya viwanda kadhaa vya sukari kufungwa kufuatia ukosefu wa miwa. Sekta ya uzalishaji sukari nchini imekumbwa na misukosuko ambayo imewalazimu wakulima wa miwa kususia kilimo hicho na kusababisha uhaba wa miwa ambayo ni mali ghafi katika uzalishaji sukari. Juhudi za serikali za kukwamua sekta hiyo vilevile hazijafua dafu kama ilivyotarajiwa na wengi.
Ladies and gentlemen, let me pronounce myself on the sugar industry debacle. The sugar industry has been very important to the country and more so the Western region in terms of income and employment. This industry is, however, bedeviled with the existence of old mills, high indebtedness, managerial incompetence, and cheap imports competition, among other issues. Last year, we produced only 800,000 metric tons against a national consumption of 1 million metric tons. The greatest concern at the moment is the acute cane shortage, leading to closure of sugar mills. This has been inevitable given the motivation of farmers who are owed millions in unpaid delivered cane and have stopped growing cane. These historical difficulties, together with a global shortage, have resulted in increased prices from an average 6,200 per 50 kilogram bag last year to Kenya shillings 7,245 today. We have a national problem that requires leaders to engage for a lasting solution to the hindrances the industry faces. There are no easy options. If one option cannot work, we must bite the bullet and take the other.
Ujenzi wa reli kutoka Naivasha hadi Malaba kufaidi uchukuzi kati ya mataifa haya.
We've just signed a joint communique after a long meeting which started this morning up to this afternoon, between myself, being the CS of Roads and Transport, and my counterpart from Uganda, the minister in charge of Transport and Public Works, Honorable General Wamala, who is here in the country for bilateral conversation between us in Kenya and Uganda regarding seamless transport of goods via the railway from here in Mombasa up to Kampala. As you are aware, the government of Kenya has constructed the standard gauge railway from here to Naivasha in Mai Mahiu, and the plans is to make sure that this railway SGR is extended all the way to Malaba, which is about 369 kilometers remaining to Malaba. And thereafter, the government of Uganda is desirous of taking it another 272 kilometers to Kampala.
Many of you know that this was a regional concept of developing the standard gauge railway. And many of you have been asking questions. Where are you? What's the delay? Why did it go halfway? I think now we are giving you the answers. We may have delayed, but we are going to have it done. And this is for the benefit of not only moving goods but also moving goods and personnel in the region. We think the standard gauge will not only promote goods movement, but also other sectors of the economy, like tourism, movement of people, person, people to people. So we think it's a worthwhile project. And for those who are potential funders out there, I would think you should pick the tab really. This is an opportunity to fund a very viable project.
Wabunge wa kaunti ya Bungoma Didmus Barasa na John Makali wameelezea kughadhabishwa na ongezeko la mimba za utotoni nchini hasa kaunti ya Bungoma. Barasa na Makali sasa wanasema watapendekeza mswada bungeni kuangazia nidhamu ambayo itatolewa kwa wanaume ambao wanaendeleza visa vya kunajisi watoto wa kike. Usemi wao ukitiliwa mkazo na naibu spika katika bunge la kitaifa Bi Gladys Shollei akiwataka wazazi kujukumika kabisa kutunza watoto wao.
Forget all the distractions on the side. Don't look at anybody cheering you, anybody saying anything. Focus on the finishing line, because the bigger finishing line starts now when you go to university.
Na vile nimesikia mama kaunti akisema hapa kuhusu eti Bungoma hii yetu ati ndio tunaongoza ati kwa kupatia wasichana ya shule ya ati mimba. Mimi Madam Gladys Boss Shollei, mimi siku ya Jumatatu niko naleta mswada na wewe uapprove hiyo mswada kwa sheria, kwamba ule mwanaume ambaye anapatikana amepatia msichana ya shule mimba, hiyo kitu yake ikatwe, abaki tu na kashimo kadogo ya kukojoa peke yake. Hata akishikwa, akifungwa, akitoka anaendelea kufanya kazi. Afadhali tujue kama ni bwana Wanyonyi ako na mazoea, tujue ile yake walikata, ako tu na shimo ya kukojolea, hakuna kitu anafanya.
I think it's because as a society we have failed to talk about the subject because we believe that it's taboo. And I know that many years ago I was working with Justice Njoki Ndung'u to bring up the Sexual Offences Bill, which is now an act. But we now realize many years later that it still has challenges in implementation, and we endeavor to be able to deal with it.
I challenge you fathers who are here, as you return home from markets or work at end of the month and your family is ready to welcome you, what is that in your hand? Students, after 4 years in secondary schools, when you return home, the question will be, what is that in your hand? Same to our children After finishing your class 8 or 7 exams.
Sisi kama viongozi tutajaribu, kama viongozi MCA tunataka kuwashukuru sana, wamepeana basari, serikali ya kaunti pia imesaidia, lakini tunaomba wazazi, these are your children first before they become the children of Kenya. So take your position, chukua nafasi yako, tuhakikishe ya kwamba hawa watoto wanabaki shule for the period they are supposed to remain in school.
Ni afueni kwa jamii ya Pemba baada ya Rais William Ruto kutimiza ahadi yake ya kabla ya uchaguzi ya kuwakabidhi uraia na hati miliki za mashamba yao. Akizungumza katika hafla hiyo huko Kilifi, Rais Ruto ambaye aliandamana na viongozi kadhaa ikiwemo Waziri wa Usalama Kithure Kindiki amesema kuwa uraia huo utawasaidia wanajamii wa Pemba kutambulika katika taifa na hivyo kuendeleza maisha yao ya kwa urahisi.
Tumefika hapa katika shughuli ya muhimu sana. Ndugu zetu ambao wameishi pamoja na sisi kwa miaka tangu tuwe taifa huru, wamekuwa wanaishi hapa bila ya uraia, na kwa sababu hiyo wamepitia mambo mengi magumu. Leo mimi nafurahi kufika Kilifi na kuwajumuisha Wapemba kuanzia leo sasa watakuwa raia wa taifa letu la Kenya. Pongezi ndugu zetu Wapemba, nyinyi mmechangia sehemu kubwa katika maendeleo ya taifa letu la Kenya. Nyinyi ni wavuvi hodari. Mumetusaidia kulisha taifa letu la Kenya. Mumetusaidia biashara ya uvuvi, samaki na chakula. Mimi nataka niwashukuru sana kwamba mbali na kukosa uraia, muliendelea kuchangia katika maendeleo ya taifa letu la Kenya. Ndio sababu leo tumekuja katika kongamano hili tukubaliane sote, na mbele yenu nimetia sahihi mkataba ambao utawafanya muwe raia wa taifa letu la Kenya. Nasema pongezi. Mpango yetu ni kwamba tunataka wavuvi wa hapa, ya kwanza tuwafundishe wawe na ujuzi wa uvuvi. Ya pili tuwafundishe wale ambao ni coxswain, wale wanaendesha boats zetu. Nimeambia Wizara ya Uchumi Samawati ya kwamba hawa coxswains wote tutawatrain tukilipia gharama ya training kama serikali ya Kenya. Tuko na coxswains 2000 katika ufuo huu wa bahari kutoka Lamu mpaka Vanga, na wote tutawapatia training. Tuko na wavuvi wengi vile vile tutawapatia training.
Kijiji cha Lwatingu, Butsotso Mashariki, kaunti ya Kakamega kiliamkia kisa cha kustaajabisha baada ya mwanamke mmoja kujifungua bila kutarajia na mtoto kuanguka chooni.
Tumefika hapa.
Lena Mdoro, mama wa watoto watatu, anadaiwa kuwa na hisia ya haja asubuhi baada ya kusumbuliwa na tumbo usiku kucha, huku akidai kutojua siku yake kamili ya kupata mtoto. Alipokuwa chooni ndipo malaika huyo alitoka ghafla na kutumbukia kwenye choo hicho. Tupate taarifa hii ya kusikitisha na mwanahabari wetu.
Nilikuwa naenda kujisaidia, alafu bahati mbaya mtoto akaanguka kwa toilet. Nimemtuma pikipiki kuanzia saa 9 mpaka ndio akaendea saa 11. Na nikamtuma anitafutie kwa watu wawili wanisaidie kunipeleka hosi, akaniambia huko watoki nje usiku.
Bibi yangu alikuwa mjamzito. Sasa asubuhi kuamka kwenda kuchukua pikipiki kuja kuona shida ni nini, kuja kufika, Yeye akaniambia ako sawa. So kutoka kwa nyumba kwenda kwa choo, kufika kwa choo, kuangalia kwa choo naona damu. So nikaanza kwa alert, kuripoti shida imetokea wapi.
Nikashika kwa tumbo nikamwambia mi naona ni kama hana mtoto. Sasa vile niliendelea kumwambia hivyo akasema nimeenda kuita pikipiki nimpeleke hospitali, aliniambia ako mgonjwa anasikia maumivu, na nikaenda kuita pikipiki. Kukuja na pikipiki nataka kumchukua, ilibidi aniambie ati ako sawa. Tukatoka na hiyo pikipiki tukafika Rwatingu, kurudi ananiambia ako sawa. Sasa mimi nikamwambia ni sawa, kama amesema hivyo amerudi haina shida. Sasa akasema alirudi akaenda mpaka kwa choo kuangalia, anapata damu imejaa ndani ya choo.
Ni kisa cha kusikitisha mno hapo ambacho kimeacha familia hiyo ikiwa na majonzi. Shirikisho la soka duniani FIFA kwa ushirikiano na shule nchini wamezindua mpango wa kuwafunza makocha shuleni. Lengo la mpango huu ni kuwekeza na kuendeleza vipaji vya wanafunzi.
I'm Lucy Makoha, Bungoma, Nyange PAG.
The amazing thing of this program is the availability of a digital app. This digital app can give the opportunity to teachers who are here today to teach children on specific life skills, 4 categories of life skills. How the child can know himself, how a child can have a relationship with his friends.
As a ministry, we are committed to partner with FIFA to be able to allow our children and engage them into being able to nurture their talent in soccer, particularly the ages that have been recommended from the age of 4 to the age 14. NEMIS is the information system that is handling the issue about age categorization, where we have been able to place the right children in the right categories, particularly for the youth and junior teams for this nation, where we have under 18 and under 20, and any other age categorized program like this one, which is under age 4 to age 14. And this has been an issue before, NEMIS, where we had age manipulations, where old people would manipulate their ages and probably secure second birth certificates to be able to reduce their ages so that they can be able to participate in the competitions.
Naam, habari hiyo ya kulea vipaji nchini vya wanafunzi ndiyo inayotufikisha mwisho wa taarifa zetu za wakati huu. Bila shaka tunafanya kila liwezalo kuhakikisha tunafuatilia habari nyinginezo tu kutoka sehemu mbalimbali za taifa la Kenya ili ifikapo mwendo wa saa 1 tukuletee habari hizo kwa kina. Kwa sasa na kutakia mchana mwema usiokuwa na hitilafu. Mimi kila wakati utaniita Henry Tende.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
We value your feedback and welcome your complaints about our programming and operations. Feel free to get in touch with us through 0700 893.